Yawezekana hujawahi kukutana na changamoto kama hii ambayo anapitia huyu binti, lakini pia yawezekana wewe ni mmoja tu ambao umewahi kushuhudia kwa mtu mwingine akipitia changamoto kama hii. Lakini hili tukio la leo ambalo naenda kuelezea hapa litakutoa machozi kidogo, na mimi nikusihi tu kwamba kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video, pengine kuna chochote cha muhimu ambacho unaweza ukachangia kwenye comment section baada ya kusikia hiki ambacho naenda kushare nawe kuhusiana na hali halisi ambayo anapitia binti huyu ambaye unamwona kwenye video hapo. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Lakini kabla tujaanza, naamini kabisa watu wengi sana watakuwa wamefeel ama wamejisikia huruma kuhusiana na hiki ambacho anapitia mwanadada huyu. So kama nani miongoni mwa hao watu ambao kuna namna fulani hiyo video inakugusa, basi onyesha upendo, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video kuonyesha kwamba mwenyewe umefeel, umejaribu kusikia yale maumivu ambayo huyu mdada anaishi na vitu kama hivyo. So naitwa Gabi Official kama nilivyokuambia, tuanze tu moja kwa moja. Story ya huyu mdada ni ya kuhudhunisha kidogo. Of course ni ya tofauti kabisa, kwa sababu yeye kwa upande wake maisha ambayo anaishi sasa hivi, kuna muda anaweza kaa anajiuliza sasa kulikuwa kuna haja gani ya mimi kuweza kuishi hapa duniani? The way unavyomuona kwenye video anavyoteseka, anavyofanya hivi na hivi. So utakuwa unajiuliza kwamba sababu kubwa iliyopelekea yeye kufikia hatua kama hii, hana mkono, I mean alikatwa mkono lakini pia akakatwa mguu. Nini ambacho kiko nyuma ya pazia? By the way, naomba niwaweke clear hapa kwamba this video is only for educational purpose. Kwa hiyo there is no need to harm someone au to make someone feel like pain and all that. Kwa hiyo hii video ni kwa ajili ya kueducate. So huyu mwanadada bwana, historia yake kwa mujibu wa kile ambacho nimekiona na nimekitazama ni kwamba inasemekana alikuwa anaumwa ugonjwa ambao baada ya kwenda hospitalini ulikuwa haonekani chanzo ni nini, na mara nyingi alikuwa anapata maumivu ya mguu kuwaka moto, na maeneo ambayo mguu ulikuwa unapata hayo maumivu ya kuonekana kama unawaka moto ilikuwa ni kutoka kwenye unyayo mpaka kwenye sehemu fulani hivi ambapo waliukatia huo mguu hapo kwa chini yake kidogo. Alafu anasema kwamba the same pain, kwa maana ya maumivu hayo hayo alikuwa anayapata kwenye mkono wake pia. Kwenye mkono wake alikuwa anahisi maumivu kama hayo, ambapo baada ya kuzunguka sana na sana na sana kulikuwa hakuna namna tena. Baada ya kukosa solution ya tatizo lake, basi ilifikia hatua ilibidi waweze kumuondoa viungo vyake kama hivyo, mguu kidogo hapo wakaukata na mkono pia wakaukata. Lengo la nia ni kwa ajili ya kumpa unafuu yeye aweze kuishi vizuri. And baada ya kuweza kufanyiwa hayo matibabu mpaka leo hii anaishi katika mazingira ambayo yeye kwa upande wake anasema hayuko comfortable, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anatamani kuvitimiza, lakini imekuwa ni vice versa, kwa sababu tayari hawezi kufanya baadhi ya mambo ambayo kwa upande wake alikuwa anaamini angeweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuyafanya. So ilikuwa hivyo. Sijapata story in deep, lakini kiukweli inaumiza sana, kwa sababu imagine unaumwa alafu unaenda hospitali haupati solution ya changamoto yako, alafu mwisho wa siku ndio action kama hiyo inachukuliwa. Inaumiza sana. Naamini kuna watu ambao mmeguswa kwa namna yote ile pale. Tuambie kwenye sehemu ya comment, hii imekugusa vipi kwa upande wako, lakini pia baada ya kusikia story hii nini ambacho unajifunza hasa kiroho zaidi namaanisha hapa. Tuambie kwenye sehemu ya comment. Ila muhimu zaidi hakikisha tuna subscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo. Naitwa Gabi Official. Bye bye.